Mheshimiwa Jonas Mbunda, jiandae Mheshimiwa Kakunda, jiandae Mheshimiwa Esther Maleko.
Nakushukuru sana Naibu Spika kunipa nafasi ya kuchangia katika hotuba ya Waziri Mkuu. Awali ya yote naomba nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya uhai na nimepata muda wa kuchangia hotuba hii. Lakini pia nichukue nafasi hii nimshukuru sana na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi anavyosimamia utekelezaji wa shughuli ya serikali pamoja na shughuli mbalimbali za maendeleo. Naomba pia nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa pamoja na Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko kwa kusimamia vizuri shughuli za serikali. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana Waziri katika ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, jinsi anavyotuongoza na kusimamia shughuli mbalimbali za serikali. Lakini pia nimshukuru na kumpongeza ndugu yangu, rafiki yangu Mheshimiwa Deo Ndejembi jinsi anavyoisaidia serikali katika kutekeleza majukumu mbalimbali. Lakini pia niwapongeze manaibu waziri, makatibu makuu na manaibu wa katibu wakuu kwa kumsaidia waziri mkuu katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nirudie kumpongeza sana na kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutekeleza miradi mbalimbali katika maeneo yetu ya majimbo na kwa nchi nzima. Lakini kwa kuanzia nikifuatilia hotuba ya Waziri Mkuu inaonyesha kabisa makusanyo ya serikali hadi Januari 2024 tulifikia asilimia 95.9. Ni makusanyo mazuri, na niombe serikali iendelee kusimamia na kuimarisha mifumo mbalimbali ya ukusanyaji wa mapato kupitia TRA, lakini vile vile kupitia serikali zetu za mitaa. Lakini niombe serikali kwenye swala hili la mapato iendelee kupanua wigo wa vyanzo mbalimbali vya mapato ili tuweze kuongeza mapato yetu yaweze kutusaidia katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza serikali kwenye swala la miundombinu ya barabara. Katika jimbo langu mwanzo kabisa nilikuwa napata milioni 280, lakini sasa hivi serikali imeongeza wigo, tumepewa bilioni 2.8. Imetusaidia sana kutengeneza barabara katika maeneo mbalimbali ya jimbo la Mbinga mjini. Naomba niombe serikali pamoja na kuongeza wigo wa bajeti hii ya barabara, lakini kulikuwa na changamoto kubwa sana hasa kipindi cha mvua katika sehemu mbalimbali ya barabara katika jimbo la Mbinga mjini. Kulikuwa na changamoto kubwa sana ya barabara ya Mbinga Mpepai Mtua. Kama unavyofahamu, eneo la Mbinga sehemu kubwa ni eneo la miinuko ya milima. Sehemu hiyo ilikuwa imeharibika sana na wananchi wa kutoka eneo la Mpepai walishindwa kusafirisha mazao, lakini hata kusafiri katika hali ya kawaida kuja eneo la Mbinga kwa ajili ya kumaliza shughuli zao mbalimbali za kijamii. Lakini pia kulikuwa na changamoto ya barabara kutoka Mbinga Kikolo hadi Kiungu. Maeneo hayo yote yana jiografia sawa. Lakini pia kulikuwa na changamoto ya barabara ya Mbinga Kitanda hadi Masimeli. Kwa hiyo niombe serikali itakapoangalia uwezekano wa kutekeleza kwenye majukumu ya dharura iangalie maeneo hayo matatu, barabara hizo tatu zikamilike ili wananchi ziweze kuwasaidia kusafirisha mazao na maeneo na mambo mengine mbalimbali. Lakini pia Mbinga mjini ni jimbo ambalo nalo limepewa fursa katika mradi wa TACTIC. Kwa hiyo niombe serikali, wananchi wanaosubiri huu mradi kwa hamu sana, ni kwamba utasaidia kutengeneza barabara za pale Mbinga mjini, lakini na miradi mingine ambayo itaisaidia halmashauri kuongeza mapato mbalimbali. Kwa hiyo niombe serikali isimamie, itekeleze mapema mradi huu wa TACTIC.
Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza serikali pia kwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maji katika jimbo la Mbinga mjini. Pamoja na utekelezaji wa miradi hiyo, lakini bado kuna miradi ambayo haijakamilika. Kwa hiyo niombe serikali itenge fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi hiyo ya maji ili kuwasaidia wananchi waweze kupata maji safi na salama. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa elimu naipongeza sana serikali kwanza kuendelea kutoa elimu bila malipo, lakini kwa kujenga miundombinu mbalimbali katika shule zetu za msingi na shule za sekondari. Katika jimbo langu serikali imejenga shule mbili mpya za msingi, lakini imejenga shule mbili mpya za serikali. Lakini pia imejenga majengo mengi katika shule mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapata elimu katika mazingira mazuri. Lakini pia serikali inaendelea kutoa mikopo ya elimu ya kati pamoja na elimu ya juu. Naipongeza sana serikali. Lakini katika kuimarisha miundombinu kwenye shule zetu za msingi na serikali na shule za msingi na sekondari, wananchi wameanza kujenga maboma kutumia nguvu zao. Kwa hiyo niombe serikali itenge fedha kwa ajili ya kukamilisha maboma ili kuunga nguvu za wananchi na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwapa moyo wananchi wa kujitolea katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa nishati, naipongeza sana serikali, imejitahidi kupeleka umeme kupitia REA katika maeneo mbalimbali ya vijiji vyetu, lakini kwenye eneo langu, eneo la Mbinga mjini, bado kuna vijiji ambavyo havijapelekewa umeme. Kuna kijiji cha Ruvuma Chini, kijiji cha Ruangai, kijiji cha Mtua, kijiji cha Kikolo, kijiji cha Ruwe na kijiji cha Iringa. Baadhi ya maeneo hayo serikali tayari imeanza kupeleka nguzo. Tunategemea baada ya mvua kufika mwisho serikali itakamilisha miradi hiyo na itaendelea kupeleka maeneo mbalimbali. Lakini pia kwenye ukamilishaji wa upelekaji wa miradi ya umeme, niombe serikali mara baada ya kukamilisha kupeleka kwenye vijiji ianze kupeleka umeme kwenye vitongoji, kwa sababu wananchi hawa wana mahitaji makubwa sana ya umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye upande wa afya naomba nipongeze serikali kwa kupeleka fedha kwenye maeneo mbalimbali ya zahanati, lakini ujenzi wa vituo vya afya pamoja na hospitali. Kwa upande wa jimbo la Mbinga mjini tulipata milioni 500 ya kujenga kituo cha afya katika kata ya Mbangamao ambacho kimekamilika, lakini tulipata shilingi milioni 250 kujenga kituo cha afya kata ya Muyangayanga. Naiomba serikali ituletee shilingi milioni 250 zilizobaki ili kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Muyangayanga. Lakini pia naipongeza serikali, tulipewa milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali Kongwe. Kazi hiyo imeanza, wananchi wale wamefurahi sana, lakini niombe tuongezewe fedha ili tuweze kukamilisha ukarabati na ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Mbinga. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa kilimo naipongeza sana serikali kwa kuendelea kutoa pembejeo, ruzuku ya pembejeo kwenye mazao yetu, lakini bado kuna haja ya kuendelea kuangalia tozo mbalimbali katika zao la kahawa ili zipunguzwe, lakini pia kuendelea kuhakikisha kwamba yanapatikana masoko ya uhakika katika mazao haya ya kahawa pamoja na mahindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, naungana na wachangiaji waliopita. Katika maeneo yetu bado kuna changamoto na wananchi wanalalamika sana, hasa wale wastaafu kwenye swala la kikokotoo. Kwenye eneo hili naomba nishauri serikali ikae na vyama mbalimbali vya wafanyakazi ili kufikia mwafaka na kuweka msingi bora na mzuri ambao utakubalika katika eneo kubwa na hao wastaafu. Mheshimiwa Spika, kwa haya niliyochangia naunga mkono hoja na kushukuru sana kwa nafasi.